Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Geita kimesema kimejipanga kutumia askari wasiovaa sare ambao watakaa maeneo tofauti wakipima mwendokasi wa madereva na kuwachukulia hatua ili kudhibiti mwendokasi ambao kwa kiasi kubwa ndio chanzo cha ajali. Katika kipindi cha Januari hadi Septemba mwaka huu, jumla ya matukio 76 ya ajali zimetokea zikionyesha ni uzembe wa madereva kwa kutozingatia sheria na usalama barabarani na kusababisha ajali zinazoepukika. Tupate taarifa kamili.
Suala la ajali limekuwa ni tatizo sugu linalosababisha madhara ya kifo na ulemavu kwa jamii. Kwa mwaka huu kuanzia Januari hadi Septemba, ajali 76 zilitokea zilizosababisha majeruhi 19 na idadi ya watu waliokufa ni 61. Ongezeko kubwa la watumiaji wa barabara hasa wapanda baiskeli na pikipiki wanaosababisha msongamano mkubwa unaoongeza uwezekano wa ajali kutokea.
Anakuja nyuma yako, anakuja kukusimamishia gari, alafu najigonga hapo kwenye nani, kwenye gari. Sasa matatizo hayo yanatukera sana wananchi.
Unaweza kuwa labda unataka kuchukua nani mteja unapiga indicator, lakini yeye huyu nani daladala baskeli hawezi akafanyaje? Hawezi angalie indicator. Unaona, lazima ajali zenyewe kwetu zitokee kwa kulingana na hawa kwenye baskeli.
Akizungumza katika mkutano wa kuhamasisha matumizi salama ya barabara, kamanda wa usalama barabarani mkoa Patrick Hussein amesema madereva wengi wamekuwa wakipeana ishara wanapoona askari wa barabarani na hivyo kutembea kwa mwendo mdogo katika maeneo yenye askari.
Mwendo kasi wa gari na wakati huo kuchukua picha za mnato au video ya gari husika. Vifaa hivi vimekwisha gawiwa kwa kila wilaya ndani ya mkoa kwa askari watakaokuwa wakivitumia pamoja na elimu jinsi ya kuvitumia. Vifaa hivi vya kupima mwendo kasi, askari wetu hawatavaa sare za kazi, watakuwa maeneo tofauti na wale wa askari wakamataji, ili kupunguza tabia ya madereva kupeana ishara kuonyesha mahali walipo askari. Vifaa hivyo tulivyopokea vitasimamiwa ipasavyo ili kuweza kuwadhibiti, kuwakamata na kuchukua hatua za kisheria dhidi ya madereva wote ambao watakaobainika kuendesha vyombo vyao wakiwa.
Elimu kila mara hutolewa kwa watumiaji wa barabara na watu kutakiwa kuheshimu alama za barabarani.
Sio kweli kwamba ajali zinaendelea kuongezeka, isipokuwa zinapungua kupitia tu chama chetu na upande wa jeshi la polisi, baada ya kuwa tunashirikiana kuelimisha madereva, ajali zimepungua.
Mkuu wa mkoa wa Geita Fatma Mwassa amekemea vikali juu ya baadhi ya matrafiki wanaopewa rushwa na kutoa leseni kinyume na taratibu kwa mtu asiyefuzu mafunzo ya udereva.
Tuwe tunajua kuendesha gari, lakini tujitahidi kuhakikisha kwamba wanaoendesha magari wana leseni na hizo leseni wamezipata kihalali. Sisi askari wa usalama barabarani tukiwa strict kwenye kutoa leseni, kweli wanaoingia mtaani watakuwa madereva wazuri. Tukiwa loose tu pale, basi watakuwa madereva wa ovyo ovyo.
Pamoja na hayo, kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Geita kinakabiliwa na changamoto ya wizi wa vyuma vya usalama barabarani, ubovu wa miundombinu unaosababisha ajali na baadhi ya maeneo kufutika alama za barabarani. Salma Mrisho, Star TV, Geita.